Shekhe, huu utaratibu wa kawaida kabisa. Kama umri wako umezidi 35, umri wako ni chini ya miaka 20, tafadhali usije Upepo. Labda wewe umealikwa kundi maalum, lakini hujaalikwa uje pale we mtu mzima, hata kama unataka kulipa kadi ya wanachama kwa 100,000 hutaingia. Hautaingia kabisa. Tunataka vijana waje wa enjoy siku yao, waje wafurahi kwenye uzinduzi wa tawi lao. Basi kama kuna mzee ana hamu ya bichi, fukwe ziko nyingi.
Fukwe ziko nyingi,
Kama kuna mzee ana hamu na maji, amwambie mkeo amtengenezee beseni adumbukie. Usije Upepo. Tafadhali usije Upepo Beach Garden kama umri wako ni zaidi ya miaka 30. Yaani huo umealikwa. Bwana we mzee wetu nakuomba uje.
hatutaki mausia kule,
Sababu tulikuwa pia na mjadala mzito hapa na rais wa klabu Engineer Hersi Said. Umri wako umevuka. Tunataka awe mgeni pale. Tukawa tunaangalia katiba yetu ya Young Z, tunaalika watu wazima wangapi? Sababu nayo katiba inaeleza kabisa watu wa kuwaalika kwenye katiba yetu ya tawi. Kwa hiyo msiangalie naye msimuone kwa sababu katiba imempitia.
hatutaki mausia kule. Sasa vijana,
Sasa ukaalika wazee wakaanza kutupa usia namna gani ya kutumia hela zetu, hatutaki. Tunataka tuenjoy wenyewe. Tuje pale tuenjoy, to have fun, tufahamiane, tujenge connection na watu waendelee. Nimekwambia kuna makundi maalum tayarika. Katika hayo makundi, makundi ambayo vijana watakwenda kunufaika nayo. Tutaalika directors kwenye mataasisi mbalimbali, ma CEO kwenye mataasisi mbalimbali ambao tutawaalika pale. Kwa hiyo kama kuna kijana ameshapiga zake skuli, anajitafuta, hana connection, Upepo ndio sehemu pekee ya wewe mwanachama Young Z kupata connection. Tutakutana na wakurugenzi wa mataasisi mbalimbali. Ile sehemu ya kuzungumza ndio faida za kuwa kwenye tawi hili sasa. Unampata mkurugenzi pale kwa masaa 4 5, kapiga pensi kama wewe, mnazungumza. Bwana, nimetoka zangu Mbeya hapa. Nimepiga hivi na hivi hivi na hivi, nataka kukutana na wewe, nimekutana nawe, unazungumza pale. Kwa hiyo ni faida ya kijana kuwa kwenye tawi. Tutaalika hao watu niliowaambia watakuwepo siku hiyo pale. Na ndio kwa watu wanataka ubalozi wa maji watakuwepo pia pale GSM Water. Ukiweza kuzungumza unachukua ubalozi pale pale na wewe. Nafikiri Sheikh, huu utaratibu wa kawaida kabisa. Kama umri wako umezidi 35, umri wako ni chini ya miaka 20, tafadhali usije Upepo. Labda wewe umealikwa kundi maalum, lakini hujaalikwa uje pale we mtu mzima, hata kama unataka kulipa kadi ya wanachama kwa 100,000 hutaingia. Hautaingia kabisa. Tunataka vijana waje wa enjoy siku yao, waje wafurahi kwenye uzinduzi wa tawi lao. Basi
fukwe ziko nyingi,
kama kuna mzee ana hamu ya bichi, fukwe ziko nyingi. Kama kuna mzee ana hamu na maji, amwambie mkeo amtengenezee beseni adumbukie. Usije Upepo. Tafadhali usije Upepo Beach Garden kama umri wako ni zaidi ya miaka 30. Yaani huo umealikwa. Bwana we mzee wetu nakuomba uje.
hatutaki mausia kule,
Sababu tulikuwa pia na mjadala mzito hapa na rais wa klabu Engineer Hersi Said. Umri wake umevuka. Tunataka awe mgeni pale. Tukawa tunaangalia katiba yetu ya Young Z, tunaalika watu wazima wangapi? Sababu nayo katiba inaeleza kabisa watu wa kuwaalika kwenye katiba yetu ya tawi. Kwa hiyo msiangalie naye msimuone kwa sababu katiba imempitia.
hatutaki mausia kule. Sasa vijana.
Sasa ukaalika wazee wakaanza kutupa usia namna gani ya kutumia hela zetu, hatutaki. Tunataka tuenjoy wenyewe. Tuje pale tuenjoy, to have fun, tufahamiane, tujenge connection na watu waendelee. Nimekwambia kuna makundi maalum tayarika. Katika hayo makundi, makundi ambayo vijana watakwenda kunufaika nayo. Tutaalika directors kwenye mataasisi mbalimbali, ma CEO kwenye mataasisi mbalimbali ambao tutawaalika pale. Kwa hiyo kama kuna kijana ameshapiga zake skuli, anajitafuta, hana connection, Upepo ndio sehemu pekee ya wewe mwanachama Young Z kupata connection. Tutakutana na wakurugenzi wa mataasisi mbalimbali. Ile sehemu ya kuzungumza ndio faida za kuwa kwenye tawi hili sasa. Unampata mkurugenzi pale kwa masaa 4 5, kapiga pensi kama wewe, mnazungumza. Bwana, nimetoka zangu Mbeya hapa. Nimepiga hivi na hivi hivi na hivi, nataka kukutana na wewe, nimekutana nawe, unazungumza pale. Kwa hiyo ni faida ya kijana kuwa kwenye tawi. Tutaalika hao watu niliowaambia watakuwepo siku hiyo pale. Na ndio kwa watu wanataka ubalozi wa maji watakuwepo pia pale GSM Water. Ukiweza kuzungumza unachukua ubalozi pale pale na wewe. Nafikiri.